Naona hapo kuna tatizo kubwa la udhaifu wa wapangaji.
Okay.
Sidhani kama wana mechanism ya kupata feedback ya kinachozungumzwa leo. Kwa leo tu nadhani karibuni redio zote zinazungumzia tukio la juzi lile la penalty.
Ndio.
Sasa sijui mtu atakuwa ni sugu kiasi gani hawezi kusikia consent za wachambuzi za redio kuhusu matukio ya waamuzi. Atakuwa ni mtu sugu kiasi gani asikii jinsi watu wanavyolalamika kwamba kuna waamuzi wanatembea na Simba, kuna waamuzi wanatembea na Yanga.
Yeah.
So wana tafsiri yake ni kwamba ubingwa uko kwa Simba na Yanga tu, au wengine Azam wanahangaika tu. Tafsiri ni hiyo kwamba ubingwa uko kwa Simba na Yanga. Waamuzi hawa watachezeshwa wanavyojua, Simba itoa ubingwa, hawa watachezeshwa wanavyojua, Yanga itoa ubingwa. Kwa hiyo kazi ni kwao, Yanga na Simba wanatumiaje waamuzi wao. Hao ni binadamu, hao ni Watanzania wameishi katika society, kwa hiyo watu wanawajua kutokea huko walikotoka, lakini na hata Ulaya iko hivyo, lakini Ulaya mpango wa kuchezesha mechi una declare kwamba wewe ni shabiki ama ndugu zako ni mashabiki au mke wako au familia yako ni mashabiki wa timu hiyo, una declare kabisa ili wajue kabisa kwamba waendelee kukupanga kwenye mechi za hiyo ama wasikupange au wakuangalie zaidi wakati unachezesha mechi ambayo umedeclare kwamba wewe unaipenda au familia yako inaipenda au ndugu zako.
Yeah.
Kwa hiyo vitu hivyo vipo, lakini tunakabiliana navyo vipi? Unajua bado sisi tunasema sheria ya FIFA inasema hivi, sheria ya FIFA sijui ya CAF inasema hivi. Hatuna chetu cha kusema sisi utamaduni wetu ni tofauti, utamaduni wetu ni Yanga na Simba tu. Tutafanya nini ili tuweze kuondoa hiyo huo Yanga na Simba katika uamuzi na katika maamuzi mengine mengi? Hakuna kilichobadilika kwa sababu baada ya kila raundi redio zinajadili makosa ya waamuzi.
Ndio.
Baada ya kila raundi, kama unafuatilia kila raundi utakuta ilikuwa goli, halikuwa goli halali, ilikuwa penalti halali, mtu alishika, mtu walinyimwa penalti, yani ni vitu vingi, red card haikuwa sahihi, ni vitu vingi. Sasa mi ndo nasema kuna mechanism yoyote ya kupata feedback watu wakaenda kufanyia kazi hivyo, au kuna mpango wowote wa kusema tunataka tuimarishe? Wenzetu Waingereza wamekwenda kwenye kuunda kampuni ya waamuzi, Professional Game Match Officials Limited, PGMOL, ambayo iko independent, haiendeshwi na shirikisho la chama cha soka cha England wala ligi kuu, wale ni watu independent. Hiyo inaonyesha ni kwamba watu wanatafuta solution ya kila siku matatizo yanapotokea. Hivi sasa watu wanakaa tu, kesho mtu atakuja kutoa ufafanuzi, imetoka. Kuna mwamuzi alichezesha AFCON iliyopita alichezesha katika mechi za raundi ya mtoano, chezesha dakika 120 bila kuitwa kwenda kuangalia VAR, bila kuitwa 20, bila kuitwa kwenda kuangalia VAR.
Yeah. Yeah.
Sisi tunashinda nini? Ni kwamba tu tumeamua kutumia hicho kichaka cha makosa ya kibinadamu, lakini utasema hayo makosa ya binadamu katika kila mechi, yani haiwezekani. Ni kwamba ni watu tu kushindwa kufikiria solutions za matatizo tunayoyapata, kwamba umeshawahi kusikia kwamba TFF wanakaa wanasema mwaka huu tumesema uamuzi hivi na hivi na hivi na hivi? Hakuna such a statement, kwa sababu once ukiweka such a statement inakuwa inakuhaunt kila wakati unasema ulisema hivi, ulisema hivi, mbona haya yanaendelea? Lakini hakuna mtu anatoa statement kama hiyo. Kama wanafungia kila siku, it means problem bado iko pale. Wanafanya nini ili kuondoa hayo matatizo? Ukiwafungia utafungia tu, sababu unamfungia kesho narudi, unamfungia kesho narudi. Akirudi, kuna referee alitoka kwenye adhabu siku aliyofunguliwa tu ndio akafanya tena makosa. So what are we doing? Kama tukimfungia, tuna program yoyote ya kusema tutamtrain au tutafuatilia referee tukamwona ana makosa haya yanajirudia, tukasema huyu akae kando akiwa anasafishwa haya makosa yake yakiwa anafundishwa jinsi ya kuepuka, jinsi ya kutafsiri kanuni, jinsi ya kufanya nini.
Umeona tu ile juzi Kelly alivyoonyeshwa red card, ilikuwa ni issue kubwa, issue kubwa mpaka ikapelekwa kule kwenye commission huru ile, ndio ikaja kufuta ile red card, na maelezo yalikuwa ni mengi kwamba ile red card ilionyeshwa ndani ya nusu ya Wolverhampton na pamoja na kwamba Skelly alikuwa anafanya rafu ya makusudi kujaribu kuzuia counter attack, lakini hakuwa na nia ya kumuumiza, alikuwa amefanya rafu ya professional foul ya kuzuia counter attack, kwa haikustahili red card, ilistahili yellow card. Unaona? Kwa hiyo kuna kosa likitokea linakuwa ni ishu kubwa. Webb amejitokeza anazungumzia ile tatizo kwa undani na anasema kipi kilikuwa sahihi, kipi kilikuwa wrong. Tunataka aina hiyo ya uwajibikaji, watu wawajibike kwa mashabiki, wawajibike kwa timu. Kama wasipowajibika wakiwa wanawafungia tu, haina nani, haina maana, kwa sababu akirudi anafanya makosa yale. Arajiga amekuwa ni exception. Arajiga hata akichezesha mechi za hao watu wa ndugu wa Kariakoo hana makandokando mengi.
Ndio.
Hata ikitokea kwa Arajiga ndio tunaweza tukasema makosa ya kibinadamu, lakini kuna watu unaona haya sio makosa ya kibinadamu, haya ni maelekezo. Yaani kuna watu kabisa unaona haya ni maelekezo, unaona. Kwa hiyo Arajiga ni exception kwa sababu he is good,